Naomba nisisitize mambo machache. La kwanza, sisi ni maafisa habari. Tumeanza kuona dalili za kuvuja kwa siri za serikali. Na hii sio excuse ya wewe kutotoa taarifa. Siri za serikali zina utaratibu wake. Kama ni barua ina utaratibu, inagongwa muhuri wa siri. Tumeanza kuona nyaraka za siri zinavuja. Na waombeni maafisa habari, wavujishaji tusiwe sisi. Kwa sababu kwa bahati nzuri uwekezaji uliofanywa na serikali katika usalama wa mtandao, ukifanya hivyo tutajua. Mnanielewa vizuri? Sasa wameanza baadhi ya watumishi wa umma nao wanavujisha nyaraka za siri mitandaoni. Msifanye hivyo. Na maafisa habari mkirudi hapa, nyinyi ndio maafisa mawasiliano kwenye taasisi zenu. Pelekeni ujumbe huu kwa watumishi wote wa serikali, waache kufanya hivyo. Kwa mtumishi wa serikali ukifanya kosa, cha kwanza unapoteza kazi yako, cha pili una kesi ya jinai. Sikutishi, ndio sheria ilivyo. Haya sisemi ya kwangu mimi, si ndio RPC? Sio ya kwangu mimi. DC, sio ya kwangu hayo, ni mambo ya sheria. Ukivujisha taarifa za serikali, tukiingia tena siku hizi teknolojia ilivyokaa vizuri, nataka niwaambieni wale jamaa wale wataalamu wa teknolojia wale, wakipewa bwana nyaraka hii imevuja, tunataka kujua ni nani, nakwambia ni dakika 2 hazipiti. Linakuwa ni swala tu la kujua yuko wapi tukamuokote. Wenyewe wana lugha yao wanasema tukamuokote. Kujua tu yuko wapi tukamuokote, twende naye aende akajibu mashtaka yake. Acheni kuvujisha siri za serikali. Sawa jamani? Na mimi nitasikitika sana siku nikisikia kwamba afisa habari ndiye anavujisha siri za serikali.